Karibu sana kwenye Kimbweta. Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Uhali gani mtazamaji wa SauTV, karibu kwenye Kimbweta. Kama kawaida yetu tunapiga stori na wanafunzi wa vyuo vikuu, na leo tutakuwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kujadili mada yetu inayosema faida na hasara za utunzaji wa siri. Watatueleza kuna faida gani za kutunza siri na kuna hasara gani pale mtu anapokuwa muwazi na kuyaweka mambo yake hadharani akashindwa kutunza siri hizo. Tutaanza na kipengele cha maswali na majibu, lakini baadaye tutakuwa na the challenge. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Asia Mohamed, karibu. Mtazamaji, kama nilivyokuambia tayari nipo Kimbwetani na nipo na wanafunzi wa chuo hiki, watajitambulisha kwa majina yao na tutaendelea na mada yetu ya faida na hasara za utunzaji wa siri. Nikianza na bro hapa upande wangu wa kulia, cheti jeupe. Bro, mambo vipi?
Poa.
Nakuona umepoa.
Poa tu.
Wanakuita nani?
Naitwa Baraka Mashaka Busoro.
Baraka Mashaka Busoro.
Yes.
Unasoma kozi gani?
Nasoma Baedi 2B.
Baedi 2. Baraka, we ni mtunzaji wa siri
Ndiyo, mtunzaji wa siri mzuri tu.
zako mwenyewe binafsi au za watu wengine?
Za kwangu pia na za watu binafsi.
Kwa hiyo nikikupa siri yangu unanitunzia?
Kabisa.
Haya, basi unaweza ukatueleza kuna faida gani za kutunza siri?
Binafsi naweza kusema kwamba utunzaji wa siri una faida nyingi. Miongoni mwa faida za kutunza siri, kwanza, kutunza siri kunaleta heshima, respect. Kwa sababu mtunza siri siku zote ni mtu ambaye ni mkimya, mstaarabu, tofauti na mtu ambaye hana utunzi wa siri. Mtu ambaye hatunzi siri ni wale watu tunaoita ni talkative. Wale watu ambao walikuwa wanazungumza zungumza maneno ya ovyo ovyo.
Yeah.
Kwa kutunza siri kunaleta respect.
Kwa mtu yeyote ambaye ni talkative, yani anaongea ongea mropokaji ropokaji, lazima asiwe na utunzaji wa siri.
Hao ni ngumu sana kutunza siri.
Kwa wewe sio mwongeaji ndio maana unatunza siri.
Naweza kusema hivyo, mimi ni mwongeaji lakini si sana, kwa sababu kuna vitu vya kuongea na kuna vitu ambavyo sio vya kuongea. Sio kila kitu ambacho unachokisikia ulichonacho ni cha kuongea.
Unaweza kutuambia kuna faida gani nyingine tena kutunza siri?
Faida nyingine ya utunzaji siri ni utunzaji siri unaleta maendeleo binafsi kwa mtu.
Ndio.
Mfano, mtu una mpango wa kuanzisha project yako ya kiuchumi, labda unataka ufungue genge la chips, unataka uanze biashara, yaani una kitu chako tu kile secret ambacho unataka ukifanye kwa ajili ya maendeleo yako. Kutunza kwako ile siri kutakusaidia kuepukana na maadui mbalimbali, kwa sababu kitu ambacho unaweza ukakiexpose kwa watu, sio kila mtu anapenda mafanikio yako au maendeleo yako. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kukokea chuki binafsi, labda kukuzuilia mipango yako ya kimaendeleo. Kwa hiyo kutunza siri pia kunachangia maendeleo ya mtu binafsi.
Shukrani sana Baraka. Baraka anasema kutunza siri kuna kusaidia kuheshimika na pia inakusaidia pia kufanya maendeleo yako binafsi. Tujitunze kutunza siri. Mtazamaji, bado naendelea kupiga story na vijana hawa. Bro, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, wanakuita nani?
Anaita Pamphili.
Pamphil, unatabasamu?
Kabisa.
Una furaha?
Kabisa.
Ha, Pamphil, unahisi kuna faida gani za mtu kutunza siri zake mwenyewe binafsi?
Endapo utatunza siri, kwanza kabisa unakuwa na ujasiri na unajiamini.
Unakuwa na ujasiri na unajiamini.
Kwa mfano sasa pale labda kila mtu ana udhaifu wake. Kwa hiyo endapo mimi nitaficha udhaifu wangu, nitakuwa na ujasiri kwa sababu hamna mtu ambaye anajua mapungufu yangu, kwa hiyo nitakuwa najiamini.
Ndio. Unajiamini.
Ndio.
Faida nyingine?
Faida nyingi ni naweza nikasema kwamba inakuwa ni kama nyenzo ya kufanikiwa mapema.
Yeah.
Endapo sijamwambia mtu yoyote au unajua watu wote si wazuri.
Ndio.
Labda una mpango wako labda wa mwaka au nini. Kwa hiyo endapo hutasema mambo yako, maana kuna watu wengine wanapenda kukwamisha vitu vya watu. Kwa hiyo ukitunza siri yako, hamna mtu ambao kama masnitch wale, kwa hiyo utakuwa unafanya mambo yako bila kupata changamoto kutoka kwa watu.
Wewe ni miongoni mwa watu wale wanaotunza siri?
Naweza nikasema kuna vitu vya kutunza siri na vitu vya kusema kwa watu wako wa karibu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vya msingi ambavyo havipaswi watu kujua na kuwa na siri navyo. Lakini kuna vitu ambavyo Naweza nikamwambia rafiki yangu wa karibu au watu wangu wa karibu ili kupata msaada.
Kupata msaada. Umesema kutunza siri kunamsaidia mtu kujiamini. Umeshakuwa miongoni mwa watu wanaojiamini kwa sababu ya kutunza siri zao wenyewe binafsi?
Ndiyo, kabisa.
How? Kivipi?
Kwa mfano fulani hapo, mimi nilikuwa nafanya mambo yangu fulani. Kama unajua ilikuwa ni labda online trading. Kwa hiyo pale mwanzoni kama unaanza hiyo biashara ya online trading ya forex, kwa hiyo unakuwa unapata loss, hasara mara nyingi. Kwa hiyo nikimwambia mtu kwamba labda aise nafanya kazi alafu matokeo yangu bado sijajipata, kwa hiyo ni mabaya, kwa hiyo watu wanaweza wakanikatisha tamaa.
Mabaya. Au mwingine akafurahi kabisa.
Kwa hiyo nilivyotunza baadaye nikawa profitable, mambo yangu yakaenda sawa. Kwa hiyo
Shukrani sana. Nikirejea upande wangu wa kulia. Bro, umepoa?
Ndio nimepoa.
Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Isaya
Isaya. Unasoma kozi gani Isaya?
by D2.
By D2. Isaya, we unahisi kuna hasara gani mtu anapotunza siri zake?
Kwenye kutunza siri zake mwenyewe mtu anaweza akapata hasara labda kama kufanya maamuzi mabaya. Kwa mfano mtu unakuta ametunza siri hajamshirikisha mtu yoyote, inaweza ikapelekea ni akashindwa kupata msaada, mtu akamshauri akamweleza jinsi ya kufanya au kumsaidia ni kinamna fulani.
Kwa namna fulani. Kwa hiyo unaona kabisa kuna faida ya mtu, yani kuna hasara mtu anapotunza siri zake.
Ndio kuna hasara kubwa sana.
Kuna mmoja ambaye ushawahi kumshuhudia amepitia hali hiyo, yaani akajidhuru kwa sababu ya kutunza siri zake mwenyewe binafsi.
Ndio hapo kuna mtu mmoja nishawahi kumshuhudia, maana sema sio sana, maana yeye alikuja kutoa mwishoni mwishoni ndo akatoa siri zake, ila mwanzoni alikuwa ametunza kwa muda mrefu, kapelekea kukonda, msongo wa mawazo, haeleweki kama anaumwa vile nini, anashindwa kula vizuri, vitu kama hivyo, sababu alikuwa anatunza siri. Ila alivyokuja kutoa akapata ule uhuru, hata maisha akaendelea vizuri tu, akarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Unamshauri nini huyo kijana anayesema we, mimi siri zangu sizitoi, nabaki nazo mwenyewe?
Mimi nilikuwa napenda kumshauri kuwa kuna siri za kuzitoa ambazo mtu anatakiwa atunze yeye mwenyewe, ila kuna siri nyingine ambazo anatakiwa ashirikishe watu ili waweze kumsaidia apate msaada, kuepukana na kama ni kitu kama ugonjwa, labda tuseme mtu labda anaumwa hata ukimwi anaficha, anaweza akashauriwa na mtu mwingine akapata yani hata ile akapata afya vizuri, yani akawa vizuri total, tumaini akapata tumaini.
Akapata tumaini, sema. Shukrani sana Isaya. Kipengele chetu cha kwanza cha maswali na majibu kimefikia mwisho. Ungana nasi kwa kipengele chetu cha pili cha The Challenge. Kaa tayari kwa The Challenge ya leo. The Challenge ya leo nitakuwa na swali kwa ungana wangu hapa, nataka kuwauliza. Nikianza na Isaya. Isaya, waziri mkuu wa pili wa Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
Edward Sokoine.
Isaya akasema Edward Sokoine. Baraka, waziri mkuu wa pili wa Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
Waziri Mkuu wa Tanganyika. Waziri
Waziri mkuu wa pili wa Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
wa pili wa Tanganyika.
Yeah.
Edward Kawawa.
Edward Kawawa. Pamphil anashangaa. Tumekufikia, kikombe kiko juu yako sasa.
waziri mkuu wa pili wa Tanzania anaitwa Edward Moringe Sokoine.
Edward Moringe Sokoine. The challenge yetu ya leo ilikuwa inauliza waziri mkuu wa pili wa Tanganyika alikuwa anaitwa nani? Majibu ya Pamphil, Baraka na Isaya yote ni uongo, wamekosea the challenge ya leo. Waziri mkuu wa pili wa Tanganyika alikuwa anaitwa Rashid Mfaume Kawawa. Kufikia hapo, mtazamaji wa SauTV, sisi kama Kimbweta hatuna la ziada. Ulikuwa nami Asia Mohamed kwa niaba ya timu nzima ya Kimbweta. Tukutane tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Bye.